Kwa hospitali inaletwa hapa kuhonga watu. Lakini kwa sababu hiyo pesa hata msukula itapelekwa kwa watu wengine, mchukue hiyo pesa mkule. Bora msichanganye na ile yenu na msipeleke nyumbani. Ikuliwe kwa soko, iishie hapo. Hata kama bibi unampenda namna gani, umwambie akuje sokoni. Hiyo pesa isifike nyumba. Nitaumia ndio tu. Itigakinye ke. Tondu ciahota kunina muciĩ nĩguo, tondu ciĩna mũgiro. Tondu mbeca icio nĩ iria ciagĩrĩirwo nĩ kũgũra ndawa mathibitarĩ. Mbeca icio nĩ iria cioragire ciana citũ cia Gen Z. Hapa Naivasha tunapoongea leo, watoto 27 wale waliuawa na polisi wako hapa mochari, wamekaa hapa for the last 8 months, na wote waliletwa na polisi, ndio court order imepeanwa sasa watolewe waende wazikwe kwa kaburi ya umma. Hao ni watoto wetu wa Gen Z ambayo waliuawa kiholela. Sasa wale wameua hiyo watoto wakikuletea pesa uchanganye na ile yako, si utapata shida? Lakini pesa msiwache, mkule. Mtakula tau tau, mwe tayari? Tuko tayari. Na mimi niseme nikimalizia, kwa sababu sitaki niseme mambo mingi. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Na tukitaka kuambia mkuu ya majeshi General Kahariri, wewe ni mtoto wetu wa nyumbani, please, the military is a respected organization in this country because it has conducted itself professionally since independence and is the only institution that the people of Kenya trust. Please, usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Majeshi kazi yao ni kulinda Kenya from external enemies. And that is the work of the military. So wewe usiingizwe kwa mambo ya siasa ya William Ruto. Hata ukijaribu kusaidia William Ruto, pahali mambo yake imefika saa hii, General, huwezi msaidia. Hawa wananchi wamewachana na yeye. Mmewachana naye ama bado? There is no way you can help him. So tunauliza General, please let the military remain a professional outfit because it is the only institution that the people of Kenya trust. So don't bring politics into the military. And for your information, hiyo Ruto must go si kusema ati atolewe ofisi kinyume ya sheria. No. Watu is a clarion call in preparation for the general election. Ruto atatolewa kikatiba na uchaguzi wa 2027 in a democratic and constitutional process. So General, I'd like to correct you. That call of Ruto must go is just a preparation, ni rehearsal. Watu wanafanya kujikubu. So don't tell us that it's unconstitutional. No. Nobody is saying William Ruto atolewe kwa kiti outside the law. Itafanyika tariki 10 mwezi wa 8 2027 in a democratic and constitutional election. So General, tafadhali enda kwa barracks, linda Kenya. Wacha mambo mingi. Wachana na siasa. Hii siasa ni ngumu General, itakuchoma. Wachana naye. Wacha rais ajiulize kwa nini Wakenya wamemwacha. Ajiite kama mkutano kidogo ajiulize, mbona hii watu ya Naivasha walinipenda, wameniwacha? Si mlipenda yeye? Mlimpigia kura mkumpigia? Mumewachana na yeye hamjawachana? Mumetoka UDA hamjatoka? Sasa ajiite mkutano ajiulize, where did I go wrong? Na akiwa honest to himself, ni kwamba alituahidi atatuweka pesa kwa mfuko. Akarudi ile kidogo tulikuwa naye kwa mfuko akafanya nini? Si ni makosa yake hiyo? Akiambiwa anakasirika. Anasema tuko na mapepo. Alisema atajenga mabarabara, amekuja ameahidi. Amefanya hajafanya? Sasa ajiulize, hawa watu ya Nakuru walimchagua. Sasa anakimbia kila pahali akiwa na kina Raila anaita hawa wa kabila. Siku walimchagua walijua yeye si mmoja yao, kwa nini unawatukana? So rais, ujiite kama mkutano ujiulize ni wapi ulipotea. Lakini hata ukipiga kelele, hata ukifanya nini, mambo ya hii watu, and I told you kabla tuachane, nikakwambia betrayal has no remedy in this region. Once umesaliti watu, hiyo maneno huwezi rekebisha. Kweli ama uongo?
Ati ametumana amemwaga askari hapa Naivasha town. Wamejaa wale wa jela, wale stock theft unit, wale wa polisi, ati atuzuie kusalimia wananchi. Sasa mimi naambia rais, wewe tayari umekosana na hii watu, unataka kuongeza kidonda chumvi kutumia hao polisi ati kupiga hao tear gas, na wewe unataka kuja kuwatembelea. Saa hii unajipanga kutembelea hao, alafu unatuma askari kuhangaisha hao. Hata ukikataza sisi kusalimia hii watu, hii watu roho zao wameamua. Wafuasi wangu hata nisipowasalimia, si mumeamua? Si mumeamua? Si mnangoja chama yangu mwezi ya 5? Muko tayari? Muko tayari? Eh? Muko tayari? Na tena munisaidie. Munisaidie watu ya Naivasha na watu ya Nakuru. Ile shida sisi tumepata watu ya Nakuru na watu ya jamii ni wasaliti. Si mnawajua? Si mnawajua? Wale ya kuuza jamii pesa kidogo, shilingi 200,000, 500,000. Wanauza jamii. Hao mtachungana na hao, mtajua vile mtaambiana na hao. Na huyu mama mnichungie huyu Jane Kihara. Mtachunga yeye. Huyu ni Getungati, si ndio? Huyu mama amesimama imara. Na yeye hawezi tishwa, na yeye hawezi uza jamii pesa kidogo, pesa 8. Kwa hivyo mtuchungie. Mtaangalia hii wasaliti wote mnawajua, hata mimi hakuna haja niambie nyinyi. Si mnawajua? Na mimi nafurahi sana na hii vijana wawili hawa MCAs wetu hawa. Wapigie makofi. These are good people. Mtawasaidia huko mbele. Kwa hivyo mimi sitaki nipite kutoka hapo. Sisi tutaenda town. Rais umetuma polisi, umetuma jela, sisi tuko huko. Si ndio? Upige sisi tear gas, utushike vile unataka kufanya uva. Lakini 2027 tunakugoja kwa de. Hata ukishika sisi, hata ukitupiga tear gas, pale kwa debe kutakuwa na tear gas. Ati amekasirika, amekuja hapa siku ya safari, wale watu wamempigia kelele. Sasa anasema vile alipigiwa kelele, ati na yeye atume polisi watupigie kelele. Sasa hii askari utafanya mkutano wa askari wakusikize? Hata hao askari wetu msiwachukue vibaya, wameumia vile mumeumia. Pay slip yao imekatwa. Wakienda hospitali hawapati matibabu. Wakipeleka wake wao kuzaa wanaambiwa walipe. Hata hao askari saa hii ndio wanatutumania kusema tunaambiwa tupige nyinyi, na hata sisi tunalalamika mtusaidie. So nyinyi askari msikuwe na wasiwasi, mambo yenu tunachunga. Tutachunga mambo yenu, muongezwe mshahara, mtengenezewe insurance, because hata nyinyi ni ndugu zetu, ni dada zetu, you are our people, tutasaidiana na nyinyi. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana watu ya Naivasha, na tutakuja tena na tena. Na Reverend, asante sana, we wish you well. When you call us to support you, we'll be there with your wife and the congregation. Na vile umeambiwa, wewe usikize Mungu kutoka juu na sisi tusikize ground. Kila mtu afanye kazi ya. Si hapo Bishop amehubiri vizuri. Sisi tuendelee kusikiza ground. Sisi tuendelee kusikiza ground. Na wewe overseer usikize Mungu, tukutane katikati. Yale Mungu atasema na ile ground itasema, tuweke yote pamoja. Hau nĩ hega. Andũ a nyũmba itũ mwĩ gũkũ? Mwĩ kuo? Nĩ mũkwenderio guoya? No ona mũngĩenderio no mũgũre. Ithe mũndũ ũyũ ndatũhenirie. Nĩ mũkamonia kanyoni wa ng'ethe? Biũ. Mũgokĩra thaa cigana? Thaa cigana? 9. Niĩ nĩ ndĩmũĩ ndithakaga na inyuĩ. Na nĩ nderĩte mũndũ ũyũ ngĩmwĩra ndũkahutie kĩrĩma gĩkĩ. Andũ aya ndũmoĩ wega. Akĩhenio nĩ anake atĩ nĩ mũkũriganĩrwo. Nginya marĩa twekirwo nĩ mũthũngũ no.